So ladies and gentlemen, mtanange ambao unatarajiwa Ijumaa hino inayokuja tarehe 22 mwezi wa 8 dhidi ya Madagascar na nchi ya Kenya Harambee Stars, nafikiri imeweza kuingia dosari fulani hivi, ambapo wale mashabiki kindakindaki wa nchi ya Kenya ambao wanatarajia kununua ile tiketi kwenye ule mtandao wa Mohe ili waweze kujipatia nafasi ya kwenda tazama mpira huno imeweza kufele. Mtambo ule sasa ukiangalia ama sahihi ambayo tunaendelea kuongea, ukiingia kwenye mtandao wako ili uweze kununua hino tiketi, ili mradi uende ukaangalia huno mchezo dhidi ya Kenya na Madagascar, watakwambia ya kwamba we are temporary unavailable, we will be back online soon, we appreciate for your patience. Yani kwa sasa hatupatikani ama kwa sasa hatuwezi kukusaidia wewe kununua hiyo tiketi yako, lakini tutarudi kwenye mtandao sasa hivi karibuni. Twashukuru kwa subra yako uliotupea. So nataka kuambia kitu kimoja hapa, ambapo tumeweza kuona kwamba ni mchezo ambao mashabiki wengi sana wanatarajia ama wanataka lazima lazima waweze kwenda utazama. Alafu vile vile pia bado nikukumbusha kwamba hino ndio michezo ambayo ni kama michezo ya lala salama, ambapo atakayepigwa yeyote, atakayepigwa basi direct anaenda zake nyumbani, ama anaaga ama anayapa maago ama anaaga michuano huno, ambapo atakuwa hana nafasi nyingine ya pili kujibu kile kitu ambacho atakuwa amefanyiwa, ambapo labda atakuwa amechapwa mabao yote yale ambayo atakuwa ameyaruhusu kuingia kwenye goli lake. Sasa ni robo fainali ambayo inatarajiwa, kwa sababu ni kama historia Kenya kuingia kwenye robo fainali CHAN 2024, yani mashindano haya imekuwa kama historia fulani hivi ambapo sio kawaida yao, na bado vile vile mashabiki wa nchi ya Kenya wako na morale na bado wako na ile imani ya kwamba nchi ya Kenya, yani Harambee Stars, wanaenda kunyakua ubingwa huno wa CHAN. Sasa watu wengi sana wamemiminika kwenye huno mtandao, ambapo imesababisha ile crash ama imesababisha ile jam ama traffic, ambapo imekuwa kama mtambo umekwama ama hii system imekwama kwa sababu ule mmiminiko wa mashabiki wameingia kwa wingi sana. Lakini vile vile pia bado ili shirika zima ambalo lina deal na ino story mzima ya CHAN ya kuuza ticket imeweza kulaumu serikali pia vile vile kwa kile kigezo cha kusema kwamba serikali imeweka mahususan, yani watu mahususan peke yake ndo wawe wako na uwezo wa kununua hizi tiketi. Hivyo basi kuna baadhi ya watu ambao wakitaka kununua hizi tiketi wanapata ya kwamba the ticket are already sold ama they're sold up, imaanisha ni tiketi zimeuzwa zote. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kwa serikali ambao wako na uwezo wa kununua tiketi hata 10, ambapo walikashifiwa hapo juzi, ambapo Kenya ilipokuwa inacheza na Morocco walikashifiwa kwa wingi sana, ambapo Kenya ama serikali ya nchi ya Kenya ilikuwa ina uwezo wa kununua tikiti nyingi sana na kuziweka tu kwa watu wake ambao wana support ama wanashabikia serikali ya William Samoei Ruto. Kigezo kikubwa ni ile ya kwamba tu hawataki watu wengine ambao ni wafuasi wa upinzani waweze kumiminika kwenye Nyayo Stadium pale ambapo watakuwa wanaimba nyimbo na vigelegele wakimkashifu William Samoei Ruto, ambapo niliwapa tu baadhi ya nyimbo ambazo walikuwa wanaenda kuimba pale kama nyimbo za Kasongo yeye, na vile vile pia na kumtusi ama kutoa kama kejeli vile kwa yule rais ambaye yuko kwenye uongozi, baada ya kwamba yule rais amewasili ama amehudhuria ile michuano ile. Sasa ikaonekana kama itakuwa kama aibu kule nje. Na tukiendelea mbele kwa mchezo huno wa mpira wa CHAN, ni kuambia kwamba ni big surprise na bado vile vile ni kitu cha kujivunia kama wa jamii hino yetu kutoka mashariki mwa Afrika, ambapo nchi zote tatu ambazo zimeweza kufuzu ama nchi zote tatu ambazo zina host, yani ndio wenyeji wenye hili kombe ama wenyeji wenye hii mashindano yote wameweza kufuzu kwenye robo finali. This is a big surprise, especially when I saw Uganda yesterday are playing against South Africa. I was so yani nilishangaa. I was so shocked to see Uganda coming from 3-1 mpaka ikaja ikachukua hiyo mabao yote ikakuwa 4-3, ambapo Uganda iliweza kuandikisha historia. Uganda jana haikushinda peke yake. Uganda did not only won yesterday, they The one with the statement, hivyo ndo naweza nikasema, yani walishinda kwa kishindo kikubwa ambacho watu wengi hawakutarajia. Ukiangalia Uganda kwa dakika ambazo hazikutarajiwa kwamba Uganda watakomboa ile mabao matatu, lakini walifanya vile ambavyo mashabiki hawakutarajia hao wafanye. So ni a big motivation kwa East Africa. Ukiangalia nchi zote tatu, Kenya pamoja na Tanzania pamoja na Uganda wameweza kufuzu mchuano huno kwa robo fainali, ambapo wataenda kushindana na wapinzani wao kuanzia Ijumaa, ambapo nchi ya Kenya saa 11 jioni wanaenda kupambana na Madagascar ambayo ilikuwa kwenye group moja na ile nchi ya Tanzania, ambapo Madagascar iliweza kuwa nambari ya pili kule, ndio maana ikasambazwa ama ikasafirishwa kuja nchi ya Kenya ili iweze kupambana na ile nchi ya Kenya ambayo ilikuwa group la A, ambapo nchi ya Kenya ilimaliza nambari moja. Hivyo basi kulingana na sheria iliyowekwa kwenye CHAN wanastahili kucheza na nambari ya pili ambaye ni Madagascar. Sasa nataka kwenye comment section hapo uniambie, je, mchezo dhidi ya Kenya na Madagascar unatabiri utaenda vipi? Mimi kama KG Chipande hapa nimetabiri ya kwamba Kenya watashinda kwa mabao mawili na Madagascar watajibu mmoja, yani majibu ikuwe 2-1, ambapo Kenya itakuwa ime advance to the next stage ambayo ni semi finali, ambapo watapangiwa yule ambaye atakuja acheze na yeye. Kiukweli kabisa mimi ninachokiomba ama mimi ninachokitarajia na ninachokitaka ambacho naomba sana Mwenyezi Mungu aweze kusikia kilio changu ni kwamba kombe hili, yani kombe hili la CHAN lisiweze kutoka hapa East Africa. I will be so much glad to see Tanzania win this thing. Na nita appreciate pia na nitasikia raha nikiona Uganda pia wameshinda, na nitafurahia pia nikiona nchi ya Kenya pia imeshinda. Yani mimi sitaki ili kombe la CHAN liweze kwenda nchi zingine kama zile za let's say like Morocco wachukue, let's say like Ghana. Yani sitaki iende kule, nataka ibaki hapa hapa East Africa, ibaki hapa hapa. It's either Kenya or Uganda or Tanzania. Kwa sababu gani? We are the host, we deserve to win this thing and we deserve the best. That's what I can say. Kwa sababu bado vile vile pia itatuletea ile sifa ya kwamba ili kombe la CHAN ama huno mchuano wa CHAN umeweza kuwekwa nchi tatu, ambapo ni nchi ambazo zilijinyakulia hii tikiti za kuhost huno mchezo ambao ni Kenya, Uganda na Tanzania. Na vile vile pia ile historia ambayo itawekwa ni kwamba baada ya michezo hino kuisha, ili kombe halikuweza kutolewa kwenye hizo nchi kwa sababu lilinyakuliwa na nchi fulani. Nafikiri that's what most of us we do wish. Na basi endapo itakuwa ni mbaya zaidi ama itakuwa vizuri zaidi kulingana na ile maombi yangu, natamani sana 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 ya kwamba nchi ya Kenya na nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan, nchi ya Tanzania, iweze kupatana kwenye fainali ili ule ubabe wa mdomo ambao unaendelea kwenye mtandao ufike kikomo. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.